Leo tumepata heshima kubwa ya kutembelewa na
Kamishna wa Kinga na Tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania, si mwingine ni Peter Mfisi. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kweli kazi iendelee. Kazi ngumu hii. Lakini Kinga na tiba, naomba tuelezee, utufafanulie kidogo.
Kinga na tiba.
Upande wa kinga na tiba haswa ni yani ni maeneo yapi haswa na cover?
Labda ningeanza kueleza kwamba mamlaka ni nini? Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kuna watu wengine wanaweza kuwa hawajui.
Naam. Hawafahamu, yes.
Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kupambana na tatizo la dawa za kulevya nchini.
Naam. Ndio.
Ilianzishwa rasmi mwaka 2017 kwa lengo la kuongeza vita au kuongeza nguvu juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Sasa.
Sasa mamlaka kama mamlaka iliona kwamba inafuata kwamba yani tafiti mbalimbali duniani zimefanyika zinasema kwamba huko nyuma watu walikuwa wanapambana tu na dawa za kulevya. Unakuta yani kuna tunaita law enforcement kwamba kuna askari wanakaa wanawakamata watu wana hivyo vifungo vikubwa mpaka kuna baadhi ya nchi zinanyonga na nini kwa wale wanaosafirisha dawa za kulevya.
Ndio.
Lakini tafiti zikaonyesha kwamba ukitaka hili tatizo liweze kuisha au liweze kupungua kwa kiwango kikubwa, lazima uende na mambo makuu manne.
Aha.
Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unadhibiti sasa uingiaji wa dawa kwa mfano kutoka nje, uzalishaji kama zinazalishwa humo humo ndani, kwa mfano hapa kwetu bangi mirungi inazalishwa humo humo, lakini vile vile usambazaji baada ya kuzalishwa inasambazwa kwa wananchi. Kwa hiyo unadhibiti uingiaji wa dawa kutoka nje, uzalishaji, lakini na usambazaji kuwafikia wale watu wanaotumia ile dawa za kulevya.
Uzalishaji, usambazaji.
Kwa hiyo hiyo ndio mmojawapo. Lakini la pili, lazima utoe elimu sasa kwa jamii, kuielezea jamii juu ya madhara yanayoweza kutokana na biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Sasa ukitoa elimu kwa jamii, ina maana tunaita elimu kinga, kwamba unaikinga jamii.
Ndio.
Jamii ikishakuwa na uelewa mpana juu ya madhara yanayoweza kusababishwa na dawa za kulevya, kwamba hii jamii haitajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya au haitajiingiza kwenye biashara ya dawa za kulevya.
Ni kinga namna yake nayo.
Kwa hiyo kama ukishaifanyia hivyo elimu, ina maana kwa jamii, ina maana unaikinga jamii kujihusisha na dawa za kulevya. Lakini tiba ni kwamba pamoja na udhibiti unaofanya uingiaji wa dawa au uzalishaji wa dawa nchini, pamoja na elimu tunayotoa kwamba watu wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini kuna baadhi ya dawa zinaingia na kuna baadhi ya watu wanajiingiza kwenye matumizi na wanaathirika na zile dawa.
Ndio.
Wakishaathirika na hizi dawa, sasa tuwaache, kwa sababu ni ndugu zetu, watoto wetu, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hiyo sisi sasa kama mamlaka tunasimamia, tuna coordinate na kuhakikisha kwamba tunasimamia matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya. Kwa mfano, huyu kijana aliyekuwa anasema hapo kuhusu matibabu, tunavyo vituo hivi vya Mat Clinic ambavyo wanatumia methadone, viko kama 15 Tanzania nzima, viko Mwanza, Dar es Salaam, Pwani, Mbeya, Songwe, Tanga, Arusha, Mwanza huko.
Methadone, Ndio.
Kwa hiyo Zanzibar, Kwa hiyo tiba maana yake ni kwamba tunawatibu wale ambao tayari wameshajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, wameathirika, tunawatibu ile kuwarudisha kwenye uhalisia ule waliokuwepo nao huko nyuma.
Zanzibar pia ipo.
Kwa hiyo ndo maana ya kinga na tiba.
Ndio. Na tiba.
Kinga tunatoa elimu, lakini tiba tunawatibu wale ambao wameshaathirika.
Wameshaathirika.
Sasa kwenye issue ya bangi kwa mfano, tunaishi kwenye dunia ambayo ni tofauti, ambao kwa hii miaka 15 wa nchi nyingi na serikali nyingi wamepindua labda sheria na taratibu na kuanza kuruhusu ama yaanze kutumika kwa ajili ya kitabibu zaidi ama kwa ajili ya recreational drugs huku, si ndio? Kiasi ambacho wengi umeona kwamba inawezekana kwamba hata huku kwetu ikaja kwamba tunaruhusu sasa. Lakini je, athari zake za kuanza kuruhusu au kufungua mlango huu, je, anayeanza masuala kama haya ni rahisi kuelekea kwenye madawa mengine magumu zaidi ambayo ni ngumu kurudi?
Yaani iko hivi, unachosema uko very right kwamba watu wengi wanaotumia dawa za kulevya walianza kutumia sigara kwanza. Wanavuta tu sigara, sigara, mtu anakuja hapa anasema mshikaji, sigara na kitu bwana, ukitaka wewe piga kitu cha Arusha, yani kina bonge la steam, unaona?
Anza hii.
Kwa hiyo unaingia kitu cha Arusha, unaingia kitu cha Arusha, Ambaye ni maana yake ni bangi. Sasa bangi baadaye anakuja mtu anasema bangi hamna kitu.
Hiyo wanafunzi hiyo.
Onja unga.
Kama alivyosema.
Hata wa darasa la pili wanavuta bangi. Kwa hiyo ni gateway. Unaanza na kuvuta sigara, unakuja na kuvuta bangi, baadaye unakwenda kutumia heroin. Kwa hiyo lakini suala la kuruhusu bangi kufanya nini, ni kweli kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zimeruhusu kwamba zilime bangi kwa ajili ya dawa, lakini dawa bangi inayotumika kwa ajili ya dawa sio hii ambayo tunaiona, hii indigenous bangi ambayo tunaiona huku mtaani, sio hii. Kwa sababu bangi inayotakiwa kutumika kwa ajili ya dawa level ya THC, tetrahydrocannabinol, hii ni ndo element kwenye bangi ambayo ina madhara makubwa sana.
Yes.
Ina vitu vingi bangi na kemikali nyingi sana, lakini hilo THC ndo kemikali makubwa sana. Kwa hiyo bangi ile yenye ndio inayolewesha na inayofanya addiction.
Na inayoelewesha.
Kwa hiyo bangi yenye THC kubwa zaidi ndiyo ina madhara makubwa kuliko bangi ambayo ina THC kidogo. Kwa hiyo hizi nyingi zinazotumika kwenye kutengeneza dawa ni THC levels yake ya THC iko chini, sio kama hii ambayo tunalima. Yaani mimi napendaga kufananisha bangi na miwa. Wewe nafikiri wote mnaijua miwa.
Miwa.
Miwa ile ya kula.
Yeah.
Ndio.
Unajua?
Sugarcane.
Sugarcane. Sugarcane, miwa inayotengeneza sukari. Je, miwa yote inayolimwa inatengeneza sukari?
Swali zuri sana hilo. Hivi kuna tofauti kumbe?
Wewe umeshawahi kwenda kwenye viwanda vya sukari?
Mimi sijawahi kwenda.
Miwa inayotengeneza sukari ni tofauti kabisa na wala hailiwi. Yani haiko palatable kuliwa.
Ah.
Yani miwa unafikiri miwa migumu unatafuna inatengeneza sukari?
Kweli?
Mzee hapa kanyanyua kichwa. Unaijua miwa. Miwa inayotengeneza sukari niko nani tofauti kabisa.
Kabisa.
Sio hii tunayokula sisi. Kwa hiyo sasa sisi hapa tunakula miwa, bangi inayolimwa hapa ni miwa hiyo, ni kama miwa ile inayolimwa mtaani huko tunayokula, lakini bangi yenyewe inayotengeneza dawa ndio ile kama vile miwa inayotengeneza. Kwa hiyo na ina kilimo tofauti, inatakiwa ilimwe kwenye mazingira tofauti na isichanganyikane na bangi nyingine hii ya mtaani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa cross pollination, kwamba unajua mimea nayo ina nani?
Sukari tofauti. Ni kama inajamiana.
Inajamiana. Umetumia neno zuri. Sasa ukichukua mmea ule wa bangi ya kawaida inayolimwa huko Tarime sijui wapi Arusha sijui nini, ikajamiana na bangi inayotakiwa kutengeneza dawa, inakuwa imeshaharibika ile.
Dawa.
Ndio maana hata wale wanaotengeneza dawa wanalima kwenye nani? Wanalima kwenye greenhouses, kwenye vitaru nyumba.
Kwenye closed, kama greenhouse.
Wanalima kwenye vitaru nyumba ili kusiwe na cross pollination, yani kusiwe na kujamiana.
Cross bio. Uchavishaji, uchavishaji, uchavishaji.
Sijui kama unajua Kiswahili.
Wewe bwana shamba nini?
Atakuwa bwana shamba.
Nimetonywa na kamusi hapa. Kuna neno moja umesema THC, tetrahydrocannabinol.
Cannabino.
Yes, alafu kuna CBD, tofauti ni nini?
Yani CBD, sasa ile ya CBD ndio ambayo inatumika kutengeneza dawa.
Dawa.
Ni dawa hizi za binadamu ndio CBD.
Ndio.
Hata level ya THC mle inakuwa iko almost negligible.
Chini sana.
Mheshimiwa Kamishna, naomba tuanze kwanza na kinga. Na sisi hapa ni moja katika jukwaa zinazotumika katika kusaidia kuelimisha jamii. Kwa hiyo ni kama ngao.
Ndio.
Kuna watu ambao kwanza aina ya drugs ambazo zinatumika mara nyingi ni zipi na seriousness yake ikoje?
Kwa hapa nchini hata duniani kwa ujumla, bangi ndio dawa inayotumika kwa wingi sana duniani, lakini hata hapa nchini kwetu.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya hatuna takwimu za kujua kwamba ni Watanzania wangapi wanatumia bangi. Lakini kama mnavyoweza kujua wote, bangi inastawi almost kila mahali nchini. Yaani ni zao la ajabu sana ambalo lenyewe linastawi kila mahali, tofauti na mahindi sijui nini ambayo unakuta libishi sana.
Libishi.
Linaota popote.
Lakini labda ni shetani tu aliamua kulifanya hivyo ili liharibu jamii zetu.
Lakini
Lakini bangi inatumika sana. Kuna heroin, lakini kuna mirungi, kuna hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, lakini kuna cocaine, lakini vile vile kuna methamphetamine. Methamphetamine hii ni dawa mpya huku kwetu, tumeanza kuikamata huku kwetu tangu mwaka jana. Hatuna uhakika sana kwamba tulikamata zaidi ya kilo 400 za methamphetamine, lakini hatuna uhakika sana kwamba hizi dawa zilikuwa meant kutumika hapa au zilikuwa
Au zilikuwa zinapita.
Transit.
zinapita tu, kwa sababu mara nyingi dawa, kwa mfano heroin, hii nchi yetu ni kama ni transit country. Sasa mwanzoni ilikuwa transit kwamba dawa zote zilikuwa zikiingia zina kwa sababu tu ya favorite, yani kwamba kwa mfano heroin inayozalishwa, yani nchi inayozalisha heroin kwa wingi duniani ni Afghanistan, inazalisha kwa wingi. Sasa Afghanistan is a landlocked country. Kwa hiyo inasafirishwa kutoka Afghanistan inaenda Pakistan au inaenda Iran. Sasa sisi tuna communication ya direct kutoka Iran mpaka Dar es Salaam au Iran mpaka Pwani, Iran mpaka Tanga, Iran mpaka Mtwara, Iran mpaka Lindi, kwa sababu ili bahari ya Hindi tuna kwa hiyo sisi ni kwamba tu hii coast yote ya East Africa inakuwa kama ni
Yes. Bahari ya India. Ni njia.
njia tu, lakini zikishafika hapa zinasafirishwa tena kwenda Ulaya, zinakwenda Marekani, zinakwenda China, zinakwenda Hong Kong, na ndio maana unakuta kuna Watanzania wamekamata Hong Kong wanapeleka dawa za kulevya, wakati hapa sisi hatutengenezi. Lakini ni hiyo inayotoka Afghanistan, amini, inakuja hapa kwetu inakwenda huko. Sasa hiyo methamphetamine hatuna uhakika kwamba ilikuwa meant kutumika hapa au ilikuwa inatakiwa isafirishwe kwenda. Kwa hiyo mpaka hadi kufikia mwaka jana tulikuwa sisi tunajua kabisa kwamba hapa kwetu sisi methamphetamine haifanyi nini, haitumiki. Lakini tulivyoikamata sasa ndo tuko kwenye tunataka kufanya utafiti kuona kweli inatumika hapa au inafanya nini. Kwa hiyo hizo zipo, na nimeeleza kuhusu dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi ni dawa ambazo zinatumika kwenye mahospitali kama kawaida kwa ajili ya magonjwa mbalimbali au kwa ajili ya kutuliza maumivu au kwa ajili ya kufanyia kuwapa watu nusu kaputi.
Ndio hizo opioids.
Inaweza ikawa opioids, yes, ni opioids. Lakini zingine kwa mfano kuna hizi nani, kuna pethidine, kuna morphine,
Morphine
No, yes.
kuna tramadol, kuna ni dawa nyingi. Hata hizi dawa za kikohozi wakati mwingine watu wanazi abuse, Coldril hizi lakini sasa Coldril unaambiwa vijiko viwili mara tatu kwa siku, lakini mtu mwingine anakunywa kichupa kizima mara tatu kwa siku.
Codeine.
Sasa anapokunywa kichupa kizima maana yake ana abuse, hatumii as per maelezo ya nani, ya daktari. Hata wakati mwingine Coldril unatakiwa unywe kama una kohozi, unakohoa, lakini mtu hakohoi, anaamua tu kunywa kichupa kizima kwa njia ya kujifurahisha.
Daktari.
Kwa hiyo hizi nazo zimekuwa zikitumika sana. Kwa hiyo tukisema kwamba dawa zinazotumika zaidi hapa Tanzania, kwa hiyo tunaanza kubwa sana ni bangi, hasa inatumika sana, heroin inatumika sana, mirungi inatumika sana, hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, lakini na hizo cocaine na hizo methamphetamine ambazo ndo tumeanza kuja. Lakini ipo ingine vidogo vidogo kama petroli, gundi, vijana hasa ukienda wananusa
wananusa nusa
Yeah.
petroli, gundi,
Hiyo kwa ndugu zetu hapo Kenya hapo vijana wa mitaani wanatumia sana ile.
kawaida sana.
wanatumia sana. Hata ukienda Dodoma vijana wengi sana maeneo ya Nyerere Square yale wananusa gundi na petroli.
Wananusa gundi ile.
Kwa hiyo hizi ndio dawa zinazotumika zaidi.
Kabla sijaje kwenye issue ya bangi, maana hii ndio ambayo inatumika sana. Kwanza kuna mtu anauliza hivi ugoro nayo inaingia humu?
Ugoro ni tumbaku kama tumbaku ya kawaida na haidhibitiwi na sisi ugoro. Lakini sasa ugoro unajua kinacholeta shida kwenye bidhaa za tumbaku ni nicotine. Sasa inategemeana na concentration ya nicotine kwenye hiyo bidhaa inayosemewa. Kwa mfano unakuta labda kuna shisha, kuna sijui ugoro, kuna nini, lakini yote ile ni tumbaku. Sasa na kinacholeta madhara kwenye tumbaku ni nicotine. Kwa hiyo jinsi bidhaa inavyokuwa na nicotine kubwa zaidi ndivyo inakuwa na madhara makubwa zaidi, kwa sababu nicotine inapokuwa kubwa zaidi, yani level ya nicotine inapokuwa nyingi zaidi kwenye bidhaa ndio inakuwa na madhara zaidi, kwa sababu kitu kinacholeta madhara kwenye tumbaku ni nicotine.
Kubwa ya kiafya.
Kwa hiyo sisi lakini kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hatudhibiti nicotine, hatudhibiti mazao ya tumbaku. Yale mazao matumbaku yana sheria yake nyingine ambayo inaidhibiti.
Tuje kwenye ishu ya shisha ambayo ni mmoja katika vitu ambavyo watu wengi wanapenda kutumia kama starehe, wanatumia, wanaingiza kwenye mapafu. Kwa hiyo nayo tunaingia kwenye kategori gani na kwa nini huwa kuna hali ya sintofahamu saa zingine kuhusiana na usalama wake tu? Shisha kama shisha.
Shisha kama shisha ni tumbaku tu ya kawaida, ila tu level za tumbaku mle ni kubwa zaidi, ni nyingi zaidi kuliko kwenye sigara ya kawaida.
Sigara ya kawaida.
Kweli?
Na ndio maana wanasema Yaani ukivuta shisha ile ukimaliza ile nani moja, ile raundi moja ni kama umevuta sigara 200.
Du.
Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini?
Haiwezekani.
Maana yake ni nini? Kwamba wale wanaovuta shisha, yale madhara yanayoletwa na sigara wako kwenye hatari zaidi ya kupata kuliko yule ambaye anavuta sigara ya kawaida.
Alafu kuna mtu anakuambia mimi sigara situmii, mimi shisha tu.
Unaona? Shisha. Sasa shisha ni mbaya zaidi kuliko hata sigara.
Alafu shisha bwana, harufu yake ile ndio eti mtu anakupulizia strawberry.
Ni flavor. Lakini mbaya zaidi inasemekana, hii inasemekana
Huwezi. Ndio.
Naam.
katika unajua sigara ni is addictive. Yani
Very, very, very addictive.
tumbako ni addictive, lakini is not as addictive as kama labda kwenye kitu kama heroin.
Yes.
Sasa inasemekana, sisi bado tunatoka kwenye utafiti na tutakapojua hilo basi wajue huo moto wake utakuwa sio wa kawaida. Inasemekana kuna baadhi ya watu wanaongeza heroin kwenye shisha ili kwanza mtu awe addicted, lakini asikie raha zaidi. Na unaona mtu anaweza katoka Mbagala anasema mimi naenda kutumia shisha labda Kinondoni, mahali fulani Kinondoni, hatupendi kutaja zile sehemu.
Ya sehemu fulani. Ndio.
Tunaenda Kinondoni kutumia shisha mahali fulani, au tunaenda Oysterbay kutumia shisha mahali fulani. Ametoka Mbagala lakini ameruka na sehemu zote kuna shisha huko, ameruka amekwenda.
Sehemu zote hizo Kuna nini? Hiyo shisha Kinondoni ina nini?
Kuna nini? Kwamba ile akitumia ya hapa anasikia steam zaidi kuliko akitumia ya hapa. Kwa hiyo kuna hilo.
Kumbe
Wale ambao sasa kuna vitu wanaweka additive hivyo vitu, kwa mfano akaongeza hiyo, kwa mfano akaweka cocaine, akaweka heroin, hao sasa ndio makosa makubwa. Of course shisha, nasikia taarifa nyingi kutoka Wizara ya Afya ambazo zinaeleza kwamba wanakuja na mpango kabambe wa kuweza kudhibiti matumizi ya shisha. Inawezekana kwa sababu huko nyuma yaliwahi kutolewa matamko kwamba shisha isitumike, haikutumika kweli, lakini baadaye kwa sababu ilikuwa sio sheria, ilikuwa ni matamko, baadaye watu wanaojua sheria wakaona hapa hawezi kufanya chochote kwa sababu ilikuwa ni tamko tu, sio sheria.
Ndio.
Kwa hiyo sasa labda wanataka kuitengenezea sheria, tunasikia tu, lakini sio sisi, sio mamlaka, ni Wizara ya Afya wanataka kukama up na sheria ambayo itadhibiti. Sasa sijui itakuwaje, kama itakuwa kukataza au kuangalia levels za nicotine kwenye shisha, kwa sababu wanaweza kusema products zote za shisha zisizidishe levels za nicotine kiwango fulani.
Sasa ikitokea mkafanya uvamizi mkagundua kwenye shisha kuna mtu ameongezea kitu, labda ameweka cocaine ama hiyo heroin, hii itakuwaje sasa kwa
Ni anakamatwa kama mtu mwingine, kwamba kama ni mtumiaji amekamata muuzaji yule aliyeuza ile shisha atakamatwa kama ni trafficker, kama muuzaji wa dawa za kulevya, lakini yule aliyetumia atakamatwa kama mtumiaji wa dawa za kulevya.
Sheria.
Kwa hiyo
Hata kama hajui. Ignorance of the law
hivi kuto kujua sheria ni
is not sio excuse.
haikulindi
excuse ya kuna nini? Ni excuse ya kufanya makosa.
Watu wanapita bako bana shishometer. Unajua shishometer? Unapima tu chwep na wewe rafiki yangu wewe umefail hapa.
Kwa hiyo wote wana, kwa sababu sheria iko wazi kwamba mtumiaji
Ni kweli msumeno.
na muuzaji.
na muuzaji wote wana makosa. Sasa ulikuwa unajua, ulikuwa hujui, basi hiyo ni
Bana, nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui ya kwamba kuna shisha inayochanganywa na vitu vingine. Kamishna,
Na upande wa hotline kwa kumalizia tu hapo, maana naona ndio tumefika mwisho kabisa wa interview yetu. Mtu ambaye anasikiliza sasa hivi anapaswa labda kupiga simu gani au aende wapi ili apate matibabu au apate suluhisho fulani, mwanzo wa suluhisho?
Mwanzo wa suluhisho, kwanza kuna simu. Sisi tuna simu ambayo ni 119, ambayo kama mtu ana kitu chochote kile kinachohusu hasa sana sana hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya, anaweza akatutaarifu kwa kutumia hiyo 119.
Ni bure hiyo.
Ni bure, na nafikiri ni mitandao yote
119.
mitandao yote 119. Una taarifa yoyote kuhusiana na dawa za kulevya, umeona mzigo umepitishwa sehemu fulani, unajua fulani ndio biashara yake, una ushahidi, piga hiyo namba.
19 za kulevya yake na ushahidi. Na sisi sio kwamba tukisikia kusema bwana nani hapa basi tunakuja tunakukamata. Yaani sisi ile taarifa inayoletwa inakuwa ni hint, tunaiita kama ni bado sio taarifa,
Inafanyiwa kazi.
Ni dokezo tu yani.
ni dokezo tu. Kwa hiyo linatufanya sisi sasa tuanze kutafuta sasa kwamba je, kupeleleza ni kweli.
Kupeleleza
Kwa hiyo baadaye tunavyojua ni kweli, basi tunaifanyia kazi ile taarifa vizuri tu. Lakini vile vile tunatoa elimu mara nyingi, lakini tuna website Tuna email ambayo cg@dca.go.tz ambayo ipo, lakini tuna nie, lakini vile vile ningewaomba watu labda, kwa sababu hivi karibuni tarehe 2 mwezi wa 7 tutakuwa na siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani, itafanyika Mnazi Mmoja Dar es Salaam hapa.
TZ. Naam.
Kwa hiyo waje, information nyingi zitakuwepo pale na tutakuwa na wadau aina mbalimbali ambao watakuwa wanatoa elimu na jinsi wataonyesha kazi zao wanazozifanya katika udhibiti wa dawa za kulevya. Kwa sababu swala la udhibiti sio kwamba linafanywa na mamlaka peke yake. Vile vile kuna taasisi zingine za serikali, kuna NGOs ambazo zinajihusisha na udhibiti wa dawa za kulevya. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa ambaye ndio bosi wetu sisi, Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje pale, hasa hao wakazi wa Dar es Salaam labda na vitongoji vyake, waje pale, kila kitu kitakuwa kiko wazi, watapewa elimu yote.
Asante sana kamishna.
Asante sana. Huyu ni kamishna wa kinga na tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania, Peter Mfisi. Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana kwako wewe msikilizaji wetu, na kwa niaba ya timu nzima ya production ya Super Breakfast, naitwa Bobby Mongi, kwa niaba ya Chris Lagoe, tukutane kesho panapo majaliwa.
Evans Bukuku hapa.
Kauli yetu ya mwisho asubuhi ya leo tunasema hivi.
Asante kwa kuwa nasi. Super Breakfast.